Bei za bidhaa za vyakula, nauli za usafiri na hata vifaa vya ujenzi zinaendelea kuongezeka kila kukicha. Licha ya sababu mbalimbali ambazo viongozi wa serikali wanazitoa, wananchi wanachotaka kuona ni maisha yao kuwa nafuu. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanamudu maisha yao kwa kubuni, kutunga na kutekeleza sera zinazohakikisha kuwa bei za bidhaa muhimu zinaweza kuhimiliwa na wananchi. Chama chetu kinaendelea kutoa wito kwa serikali kutimiza wajibu huo. Na kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri tumekuwa tukitoa majawabu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa, ikiwemo serikali kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula kwa kuongeza tija kwa mkulima na kuwezesha mkulima kulima kisasa ili kuongeza mavuno. Pia serikali ielekeze nguvu zake kwenye kutumia rasilimali tulizonazo, kwa mfano gesi asilia, katika kuendesha mitambo na magari ili kupunguza matumizi ya mafuta kama vile petroli na dizeli. Mfano mzuri umeonyeshwa na vijana wanaoendesha gari hizi za Uber, Bolt na kadhalika, ambapo sasa hivi takribani 70% ya gari zote zinazoendeshwa na vijana kufanya biashara ya kupakia watu kama Uber au Bolt na mitandao mingine zinatumia gesi asilia, lakini hakuna vituo vya kutosha vya kujaza gesi kwenye magari. Tunaendelea kuisisitiza serikali kuwekeza vya kutosha katika uzalishaji wa mafuta ya kula, sukari na ngano hapa nchini ili kudhibiti bei za vyakula. Ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, ajira kwa vijana imekuwa ni changamoto ya kudumu na mwiba mchungu kwa taifa letu, kwa sababu serikali haijielekezi kisera kujenga uchumi unaozalisha ajira nyingi bora na zenye staha. Katika ziara yetu mikoani tumesikitishwa sana na kusuasua kwa miradi miwili mikubwa yenye faida kubwa kwa uchumi wetu na yenye fungamanisho imara kwa sekta nyingi za kiuchumi. Miradi hiyo ni mradi ule wa kuchakata gesi Lindi LNG na ule wa kuzalisha chuma na makaa ya mawe kule mkoa wa Njombe, Mchuchuma na Liganga. Wakati mwingine paka huwa nawaza serikali inarogwa na nani katika uendeshaji wa shughuli za kiuchumi, kwani viongozi wanaonekana kuhangaika na mambo ambayo hayana faida kubwa kwa nchi na kuacha yale mambo ya msingi kabisa kama miradi hii miwili ambayo ina faida kubwa sana kwa nchi. Tulitangaziwa kuwa mazungumzo ya mikataba kuanza mradi wa kuchakata gesi Lindi yamekamilika na mikataba ingesainiwa tangu mwezi Mei mwaka 2025. Mradi huu wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 40, sawa na nusu ya pato la taifa la Tanzania na mara 10 ya pato la taifa la nchi ya Rwanda, sio tu ungeongeza ajira katika mnyororo wa thamani, bali ungeongeza mapato yetu ya fedha za kigeni na kutohangaika kabisa na kinachoitwa ukosefu wa dola za Marekani ambao unaendelea hivi sasa. Kwa kuwa miradi hii ni miradi tangu wakati wa ujenzi wake fedha zinaingia ndani ya nchi. Tunaitaka serikali iache kusuasua katika mambo yenye kila dalili za kuweza kupelekea maendeleo makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu. Ni jambo la kushangaza sana kuwa bado tunaagiza chuma kutoka nje chenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1, wakati chuma kimelala pale wilaya ya Ludewa kwa zaidi ya miaka 1000 sasa.
Serikali inafahamu kuwa vijana wa Tanzania, serikali ifahamu kuwa vijana wa Tanzania wamechoka masimulizi ya sababu zile zile kila siku. Watanzania wanataka kuona maamuzi yakichukuliwa ili ajira nyingi na bora zitengenezwe na taifa letu lipige hatua kubwa. Tunaitaka serikali iweke wazi ratiba ya utekelezaji wa miradi hii miwili ambayo nimeeleza hapo juu. Lakini pia niwatake viongozi wetu wa chama wa mikoa ya Lindi na Njombe kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kufanya kwa kushauriana na wanachama na viongozi na wananchi katika mikoa yao ili kuweza kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba miradi hii haiendelei kucheleweshwa kwa namna ambavyo inacheleweshwa. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, katika kipindi ambacho tumeonana kati ya mkutano uliopita na mkutano huu, chama kimeshiriki kikamilifu katika kusukuma mbele mageuzi ya mfumo wetu wa demokrasia na hasa kuweka mazingira mazuri ya kuwa na chaguzi huru za haki na zinazoaminika. Viongozi wetu walishiriki katika michakato yote ya mageuzi bila kukosa. Hata kama tulikuwa na mashaka na michakato hiyo, hatukususa, hatukukimbia. Tulishiriki katika mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa wa mwezi Disemba mwaka 2021 uliozaa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kutazama mazingira ya demokrasia ya vyama vingi nchini, na mimi kama kiongozi wenu nilikuwa mjumbe katika kikosi kazi hicho. Vile vile tulitumia nafasi yetu ya mzunguko katika uongozi wa Kituo cha Demokrasia TCD kusukuma ajenda za mageuzi ya mfumo wetu wa uchaguzi na mfumo wetu wa kisiasa. Viongozi wetu pia walichukua hatua za kwenda mahakamani kupinga sheria kandamizi. Kwa mfano, sheria inayoruhusu wagombea kupita bila kupingwa, ambayo naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Joran Rwehabura Bashange aliibwaga serikali mahakamani na serikali kusalimu amri, na hivyo kufanya mabadiliko ya sheria kuondoa mfumo wa wagombea kupita bila kupingwa. Kwa upande wa Zanzibar, chama chetu kilishiriki katika mazungumzo mbalimbali kuhusu maridhiano ya Zanzibar na kufuatilia utekelezaji wa masuala ambayo pande mbili zilikubaliana wakati wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa.